Katika kaunti ya Garissa ambapo jopokazi la kukusanya maoni kutoka kwa Wakenya kuhusu mustakabali wa elimu nchini ikiwemo mtaala mpya wa CBC liko katika kaunti ya Garissa hii leo. Shughuli za jopokazi hilo lililoteuliwa na Rais William Ruto lilianza vikao vyake Jumanne wiki iliyopita. Faisal Abdulrahman anaarifu zaidi kutoka Garissa. Faisal.
Shukran sana Mashirima, ulivyosema tu jopo kazi la kukusanya maoni kutoka Wakenya kuhusiana na mtaala mpya wa CBC leo wamefika katika kaunti ya Garissa na wako katika shule ya upili ya Neb Girls kaunti ya Garissa. Walikuwa katika kaunti ya Mandera na bado wanazunguka katika kaunti tofauti tofauti ili tu kupata maoni ya wakazi kuhusiana na mtaala mpya wa CBC. Kumbuka tu rais alikuwa ametoa ahadi hizo wakati wa kampeni, na pindi tu alipoapishwa aliweza kuiteua kamati ambao ama jopo kazi ambao wataweza kuliangalia kwa ndani na kupata maoni tofauti tofauti kutoka wataalamu wa elimu pamoja na wakazi kutoka kaunti 47 na kupata maoni yao. Nitaweza tu kuzungumza na Dr. Wilson Kogo ambaye ni team leader wa jopo kazi hii. Uweze kutueleza tu, mlikuwa kaunti ya Mandera, leo kaunti ya Garissa, tunatarajia nini na maoni ambazo mmepata kutoka Wakenya kutoka kaunti ambazo mmezuru mbeleni?
Kwa majina Daktari Wilson Kogo, na vile mmeelezwa ni kwamba mimi ni kiongozi wa kikundi hiki ambao tumetembelea Mandera, tumetembelea Wajir na siku ya leo tuko upande wa Garissa. Yale ambao tumeyaona tumeyafurahia sana. Tunaona watu wako tayari, wako na furaha sana kupeana maoni yao kuhusu mambo ya elimu hasa katika upande huu. Na yale tumeweza kushuhudia na kusikia ni kwamba wengi wao wanaona wako na changamoto sana sehemu hii, hasa kwa upande wa walimu. Hawana walimu wa kutosha. Unapata shule wako na mwalimu mmoja na shule yenyewe pengine wako na wanafunzi kama 400. So kuna shida kubwa sana. Jambo lingine ambao ni changamoto sehemu hii ni kwamba hii mambo ya the drought. Ukiangalia kwa wakati huu ni kama hata wanafunzi wamewacha shule. They have dropped out of school, na tunapoongea saa hii ni kana kwamba wameondoka kutoka kwa shule kwa sababu hakuna chakula. Na kwa hivyo yale pendekezo ambao watu wa sehemu hii wako naye ni kwamba chakula yaweze kupeanwa katika mashule zetu, na hiyo itasaidia wanafunzi kukaa kwa shule na wapate kusomeshwa. Kwa upande mwingine pia sehemu hii mambo ya dijitali network hakuna stima, pia sehemu nyingi hawana stima, na mfumo huu wa CBC inahitaji kila wakati mambo ya ICT every other time. Wanafunzi na walimu pia wanatakikana waweze pia kufanya mambo ya ICT, lakini shida kubwa sana ambao wamesema kutoka upande wa Mandera, Wajir mpaka hapa, the common thing in all of them is that CBC is directing them in the direction of ICT digital issues, lakini sasa kuna changamoto wa aina hiyo, na kwa hivyo ni mambo mengi sana katika sehemu hii na tumeweza kuwasikiza. What is really very impressive ni kwamba wengi wao ukiona kabisa wanaona ni vyema na wanaona hii Presidential Working Party imekuja at the right time. Na kwa hivyo tunapoongea saa hii tukiangalia Mandera, they have peculiar issues. Ukiangalia Wajir pia they have peculiar issues. Ukiangalia pia Garissa, they have good issues. And therefore I think to them they feel that this is the right time, the working party has come at the right time. Na kwa hivyo yale ambao wamependekeza ni kwamba the education system, that is CBC especially, ni kwamba gharama iko juu sana, na wamependekeza kwamba maybe serikali waweze kuingilia wawasaidie kwa mambo ya resources, na wakifanya hivyo wanaona kana kwamba this CBC is actually a good thing, lakini the resources is a problem, the teachers are not there, the infrastructure is still very low, and they have so many issues to do with even the governance issues. They have issues to do with the law, legal issues, and there are so many things. But what is very impressive is the desire to make their presentation, the desire to ensure that their voice is heard. And we are very happy as a team That very many people have come. Wengi kabisa wamekuja kwa wingi sana. Kule Mandera it is the same and so on. But the common issue again on this other side ni mambo ya security. Kuna shida sana. You can see it in Mandera. It is really affecting education, affecting the teachers. They cannot come from other regions to this region. So kuna shida nyingi sana. Wajir the same. Ukiangalia pia hapa Garissa yale tumepata since morning is more or less the same. So it looks like Northeastern kuna mambo mengi ambao inatakikana kabisa yasuluhishwe.
Naam, huyo tu alikuwa ni mwenyekiti. Tutaweza kuzungumza na baadhi ya wataalamu wa elimu kutoka kaunti ya Garissa, wa viongozi wa kidini na hata viongozi kutoka bunge la kaunti ya Garissa. Nitaweza kupata maoni yao na nitaweza kuarifu kwa taarifa zetu za hapo. Alafu kwa sasa sina la ziada, muda hainiruhusu, nitaweza tu kuregesha kwako Mashirima.
Naam, shukran Faisal. Tuelekee sasa katika kaunti ya Kisii.